Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Karibuni kwa adhimisho la misa hii takatifu asubuhi ya leo tarehe 17 mwezi huu wa tatu. Leo kwa namna ya pekee tunafanya kumbukizi ya mwaka mmoja tangu alipofariki Rais wa awamu ya tano Mheshimiwa Daktari John Pombe Magufuli mwaka jana. Tunapenda kusali misa hii kumkumbuka, kuiombea roho yake ili Mwenyezi Mungu kama hajampokea aweze kumsamehe makosa yake kama binadamu pengine hapa na pale, na kumpokea katika makao yake ya milele mbinguni. Lakini vile vile tuchukue nafasi hii kuombea viongozi wetu na hasa walioliongoza taifa hili ambao tayari wameshaitwa na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu aweze kuwahesabia haki mbele ya uso wake. Tunaye mkuu wa mkoa, tunawakaribisha sana na viongozi mlioandamana nao, karibuni tuweze kusali kwa pamoja. Lakini vile vile tuungane na wenzetu wanaoitolea misa hii kwa nia zifuatazo: kumwombea marehemu Lydia Joseph Kamara na marehemu wote, imeombwa na familia yake. Mary Mboya anaombea marehemu Rafael Masika, John Masika, Paulo Masika, David Masika na marehemu wote. Familia vile vile ya Paulo Mboya inaombea marehemu Paulo Maria, Sister Maria Sia, Lekaldo Rafaeli, Saltiani Muro, Matthew Masae na marehemu wote. Raha ya milele wape e Bwana, wapumzike kwa amani. Na sasa tukiri dhambi zetu tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu.
Tunamwombea mtumishi wako John Pombe Magufuli ambaye leo tunakumbuka mwaka mmoja tangu ulipomwita kwako. Mshushie umande wa huruma yako usio na mwisho, na kwa wema wako mjalie kukaa na jamii ya watakatifu wako. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu daima na milele.
Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Sura ya 14 aya ya kwanza mpaka ya 6. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi mwepo. Nami niendako mwaijua njia. Tomaso akamwambia, Bwana, sisi hatujui uendako, nasi twaijuaje njia? Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Neno la Bwana.
Mungu, kama nilivyosema kwenye utangulizi, tunaadhimisha misa hii ikiwa ni kumbukizi ya mwaka mmoja tangu alipoitwa na Mwenyezi Mungu aliyekuwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Pombe Magufuli mwaka jana tarehe 17 mwezi wa 3. Ni jukumu letu sisi ambao bado tunaendelea kuishi kuwakumbuka ndugu zetu marehemu ambao wanakuwa wametutangulia. Ndiyo maana tumetenga kabisa misa hii rasmi kwa ajili ya kumwombea. Na mnajua pia katika imani yetu ya Kristo Wakatoliki tunaamini kwamba mtu unapokuwa umeitwa na Mwenyezi Mungu, na ndivyo ilivyo, ni vigumu wewe kufanya lolote. Na tunajua pia kwamba tunapomaliza maisha hapa duniani, maisha yetu yanaendelea kuwepo katika si hapa duniani tena, bali roho yetu inaendelea kuwepo kwa namna nyingine. Sio kwamba inapotea sasa kila kitu kimeishia hapo. Na ndiyo maana tunatumia nafasi hii kumwombea huyu mpendwa wetu aliyekuwa rais wetu, ili Mwenyezi Mungu kama hajampokea kwake kupitia sala zetu hizi, basi aweze kumpokea kwake. Tafakari fupi juu ya masomo tuliyoyasikia. Somo la kwanza kutoka katika kitabu cha pili cha Makabayo limetuonesha kwa ufupi kabisa jinsi Wayahudi walivyofanya. Walikuwa ni askari waliokuwa vitani ambao imani yao kwa Mwenyezi Mungu ilipungua kidogo. Katika kupigana vita na maadui zao, Na kwenye vita kuna watu wanafariki. Wale askari waliofariki walipokuwa wanakusanywa miili yao, walikuta kwenye mifuko ya maaskari hao vitu, labda nitumie lugha kama ya siku hizi, vitu kama hirizi mfano. Walikuwa wamevaa vitu hivyo wakiamini kwamba kwa kuwa navyo basi vitawasaidia katika ushindi wa vita, lakini hawakujua kwamba wakimtegemea Mwenyezi Mungu ndiye atawasaidia katika ukombozi wao. Na ndiyo maana kiongozi wao aitwaye Yuda akaliona kwamba wamemkosea Mwenyezi Mungu. Iliyopo alichokifanya, akachangisha pesa, tumesikia draka 2000, kiasi cha fedha, akakipeleka Yerusalemu kwenye hekalu kwa lengo kwamba kule Yerusalemu waweze kuombea roho zao. Tendo hilo lilifanyika miaka kadhaa mingi tu kabla ya Bwana wetu Yesu Kristo kuzaliwa. Hao hawakuwa Kristo, lakini waliamini kwamba Mungu atawasamehe makosa yao kwa tendo hilo ambalo pengine halikuwa zuri. Lakini vile vile katika Biblia kuna sehemu nyingine ambazo tunaona kwamba au tunajifunza kwamba kuombea ndugu zetu ni kitu ambacho ni kizuri sana. Na kama nilivyogusia na pia kama ilivyoandikwa kwenye somo la pili tulisikia kutoka kwa barua ya Mtume Paulo kwa Wafilipi, Paulo anatueleza leo hata sisi kwamba makao yetu ya kudumu hayako hapa. Makao yetu ya kudumu yako mbele kule, mbele ya uso wa Mungu, na hasa kama tumeishi maisha ya kumpendeza Mungu. Mimi na wewe, kila kiumbe kinachoishi wakati mmoja kitamaliza maisha hapa duniani. Kumbe sisi hapa ni mahujaji, tuko safarini. Kila mmoja kwa wakati wake ataitwa na Mwenyezi Mungu ili kwenda kuanza tena maisha mengine. Kwa hiyo ndiyo maana tunapomkumbuka huyu aliyekuwa rais wetu Mheshimiwa John Pombe Magufuli aliyeitwa na Mwenyezi Mungu, tunapokumbuka roho yake na kumwombea, vile vile tutafakarishi na sisi pia kwamba na sisi siku moja tutaitwa na Mwenyezi Mungu. Na ndiyo maana tunasali, tunajiweka vizuri ili siku moja tupate mastahili mbele ya Mwenyezi Mungu. Na somo la Injili tulilolisikia kutoka Injili ya Yohana, wanafunzi wa Yesu walikuwa na hofu kubwa sana walipotambua kwamba ataondoka hapa duniani. Alipokuwa anawaeleza wakawa na hofu, lakini akawaambia kwamba msiwe na hofu, msiwe na wasiwasi, mimi natangulia. Maana yake Yesu alijua ataenda kwa Baba, anatangulia na anasema kule kwa Baba yangu kuna makao mengi, kwa hiyo anaenda kutuandalia mahali. Tuendelee kusali tukimshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya maisha yetu hapa duniani, lakini tukimshukuru Mwenyezi Mungu kwa namna ya pekee kwa zawadi ya maisha aliyompatia Mheshimiwa Rais ambaye ameitwa na Mwenyezi Mungu, aliyeitwa na Mwenyezi Mungu, Daktari John Pombe Magufuli, zawadi ya kulitumikia taifa kama kiongozi wa juu kabisa wa nchi yetu, kujitolea vipaji vyake, shughuli zake kwa ajili ya raia wa Tanzania zaidi, ili tuweze kupata pengine maisha bora, tuweze kuishi mahali pa amani na kadhalika, kama tulivyoona utumishi wake kama alivyokuwa rais wetu. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa yote haya aliyoyafanya, lakini vile vile tuendelee kumwombea kila mtu kwa nafsi yake, japo kwa namna ya pekee siku hii ya leo. Na ninapomaliza tafakari hii kwa namna ya pekee, nimshukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ambaye jana aliniita ofisini kwake akitaka kwamba tupange, tuweke utaratibu wa kuadhimisha ibada hii, na yeye mwenyewe alisema angelipata amani na furaha na akafarijika kama tukiadhimisha misa hii. Ni wazi sisi tungelimwombea asubuhi ya leo, labda hata mkuu wa mkoa asingelikuwepo, lakini hata kabla hatujawasiliana sisi na yeye, yeye ndiye nilipata mawasiliano kutoka ofisini kwake, nikaenda kule, yeye mwenyewe ndiye alichukua kabisa jukumu akasema hapana, lazima tumuombee huyo aliyekuwa rais wetu. Kumbe nitumie nafasi hii kwa moyo wa kukumbuka kitu hicho, Lakini kwa namna ya pekee kwa kuweza kuwa nasi pamoja na viongozi wengine asubuhi ya leo ili kuweza kumwombea. Kwa tunakushukuru sana na niwashukuru kila mmoja wetu aliyefika hapa. Tuendelee na ibada hii na Mwenyezi Mungu atujalie neema na baraka zake. Raha ya milele umpe e Bwana, apumzike kwa amani. Tuendelee na matoleo.
Viongozi mbalimbali, waumini na wanatabora. Kwanza nishukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa zawadi ya uhai, lakini vile vile kipekee nikushukuru sana Padri Ruchangura, lakini kupitia kwako nimshukuru sana Askofu mkuu wetu wa jimbo letu la Magharibi, Baba Askofu Ruzoka, kwa jinsi ambavyo mmekuwa na ushirikiano mkubwa sana na serikali. Sisi kwa hakika mmeifanya kazi yetu imekuwa rahisi sana, tunawashukuru sana. Lakini vile vile niwashukuru kwa hili ambalo tumelifanya leo kwa pamoja, kwani kwa hakika Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan alipenda wote tungeungana naye katika kumwenzi, lakini kumkumbuka mpendwa wetu Rais wetu wa awamu ya tano hayati John Pombe Magufuli. Na ndio maana leo anawaongoza Watanzania wote katika kumbukizi, kumwombea dua mpendwa wetu katika eneo hili la Chato, wilaya ya Geita. Kwa hivyo nimefarijika kwamba na sisi Tabora kupitia kwenu Padri Ruchambura na waumini wote tumeweza kushirikiana na Mheshimiwa Rais wetu katika kumwombea mpendwa wetu. Kwa hakika sisi tumefurahi sana kwamba swala hili limeenda vizuri, lakini dua hii na maombi haya na sala hii imekwenda kwa mpendwa wetu, lakini tumewakumbuka pia na viongozi mbalimbali ambao Mwenyezi Mungu amewaita mbele za haki, akiwemo mwasisi Mwalimu Nyerere Julius Nyerere, lakini vile vile rais wetu wa awamu ya rais wetu mzee wetu Benjamin William Mkapa na viongozi mbalimbali ambao wametutoka sasa. Naomba basi kupitia sala hii Mwenyezi Mungu awafungulie njia, lakini azidi kuwa radhi nao, lakini vile vile matendo yao mema na amali zao njema ziwe nzito siku ya hesabu wakati wa kufufuliwa wote. Basi baada ya kusema hayo machache, nizidi kusema kwamba tunawashukuru sana. Ili tulilolifanya kwa hakika kwa pamoja imeonyesha ushirikiano mkubwa, lakini vile vile imeonyesha shukrani zetu kwa kazi kubwa waliotufanyia wapendwa wetu hawa. Na mimi nichukue fursa hii kuwakaribisha katika ofisi zetu pale mkoani. Kama serikali tumesema tuwe na shughuli ndogo ya kuhusisha madhehebu na dini mbalimbali, kwa sababu najua wengi walipenda kushiriki lakini hawakuweza kwenda Chato. Kwa hivyo tutakuwa na jambo dogo la kuweza kutoa shukrani zetu kwa Mungu kwa zawadi ya uhai wa viongozi wetu hawa na hususan hayati John Pombe Magufuli. Tutakuwa na shughuli hiyo ya dua kuanzia saa 3 mpaka saa 6 katika kumbi zetu za Mwanakiyugi Isike. Karibuni sana katika ofisi ya mkuu wa mkoa. Kwa hayo machache nizidi kuwashukuru sana na niombe basi Mwenyezi Mungu wetu wa mbinguni akubali maombi yetu. Asanteni sana.
Bwana awe nanyi. Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.